Hii nikiita music video kawaida nadhani nitakuwa naikosea heshima video ya ngoma hii. Naomba tuite movie fupi ambapo ndani yake kuna story fulani inayosisimua kweli kweli, inayohusu mapenzi ya maumivu. Kwenye kichupa cha ngoma hiyo Rayvanny ametaka mpaka kujitoa uhai kwa sababu ya kumpenda mwanamke wake ambaye zamani walikuwa ndani ya mahusiano. I mean walikuwa in love, lakini kutokana na sababu ambazo according to wimbo Rayvanny inaonekana ndo alizisababisha, ZUCHU akaamua ku move on na kusepa. So ndo hivyo tena, ndege wa Rayvanny akapeperuka. Ni story fulani iliyowagusa watu wengi sana. Just assume video ina dakika 6 na sekunde 40. Kwa hiyo video ni ndefu kweli kweli. Na wimbo huo nadhani watu wengi tayari mmekwisha usikiliza, lakini video ya ngoma hii inaweza kufanya wimbo huo ukawa mpya tena. Movie inaanza Rayvanny pamoja na ZUCHU wakiwa kwenye kituo cha train, walikuwa station. Hii ni baada ya huko nyumbani mambo kuharibika, wakatifuana huko, alafu ZUCHU akabeba mabegi yake tayari kabisa kwa kusepa. ZUCHU akafika wa kwanza kwenye hicho kituo cha train, so akaingia ndani ya train wa kwanza. Rayvanny akaanza kukimbiza train ile, anamtafuta ZUCHU amuoni, anamtafuta ZUCHU amuoni, akamkuta kwenye dirisha moja, alafu ndo hivyo tena milango ilikuwa tayari imekwisha fungwa. Anajaribu kumbembeleza, nisamee ZUCHU wangu, nisamee ZUCHU wangu, nakupenda sana, usiondoke, usiondoke. ZUCHU anamwambia nimechoka, wewe naomba utafute pa kuponea. Hivyo ndivyo video ngoma hiyo inavyoanza. Alafu wimbo sasa ndo unaanza kupigwa. Rayvanny anaanza kumwambia maneno yale ZUCHU kwamba hivi bado una hasira, bado una kinyongo, bado unanichukia, moyo wako ulishazira kabisa, bado unaninunia, hivi bado una msongo, una usongo. Kusema bora tuachane ndo kauli ambayo inaniuma kila nikikumbuka. Tusitafutane, sikujua narusha jiwe ndege ukapeperuka. Jamani, mapenzi yanauma kweli kweli. Niliposema tusijuane nilisema kwa hasira tu jamani, sikumaanisha. Leo ndo najuta, usinitukane na namba yangu nyingine usijeifuta. Sipendi tuchukiane, naugua kila nikikumbuka zamani. Sisemi turudiane, najua kwako ni ngumu, haiwezekani. Ila kitu ambacho nataka ukisema kwako wewe ni kwamba I miss you, I miss you, I miss you, I miss you. Ndo kitu ambacho Rayvanny anatamani kumwambia ZUCHU baada ya kujua kwamba maji ndio hivyo tena yamekwisha mwagika na hayawezi kuzoleka. So anajaribu kumwambia I miss you. So baada ya treni kuondoka ndo wimbo unaanza. Rayvanny anaanza kukumbuka za zile moment, bado una hasira, bado una kinyongo, huku treni tayari inaondoka. Jamani, aliyetunga story au aliandika story ya video ya ngoma hii pamoja na aliyechora ile script, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza. So Rayvanny anabaki kwenye kituo cha train, hajui la kufanya, anabaki tu akisema hayo maneno, huku ZUCHU akiwa ndani ya train. Ndio hivyo tena anayea. Ilipofika nafasi ya ZUCHU akiwa ndani ya train, anamjibu Rayvanny. Baada ya Rayvanny kumwambia maneno hayo, ZUCHU anamwambia kwamba alisema selegogo, penzi ni kama mmea, hauchepui muogo pale pasipo mbolea. Wewe vilikushinda vidogo, hata vya kunitetea, vikaondoka vifijo, nderemo zikapotea. Njia moyoni mwangu wewe ulijaza miba, nikupe pole mwenzangu, pengo lako ndo limezibwa. Jamani, hiyo kauli imeniuma kweli kweli, nimehisi ni kama kweli hivi hivi. Unajua ukiachana na mtu alafu still unampenda, alafu akawa na mtu mwingine wakati wewe bado huja move on, hicho kitu kinauma kweli kweli. Kwa hiyo anajaribu kuimagine maumivu ambayo Rayvanny alikuwa anayapitia hapo, sio ya nchi hii. Kwa anamwambia wewe vilikushinda vidogo hata vya kunitetea, ndio hivyo tena, pengo lako limekwisha ziba. ZUCHU anaonekana akiwa na mwanaume mwingine, inaonekana mwanaume mtonyo nao anampeleka ndani ya helicopter. Then Rayvanny anawaona, anastaajabu, yule si ZUCHU jamani. Mara wamepanda helicopter, Wanapepea. Rayvanny anajaribu kuifukuzia ile helikopta huku akiita Zuchu, Zuchu jamani nakupenda Zuchu. Helikopta hiyo imeyea. Unajua kitu gani ambacho Rayvanny alibaki anakifanya? Baada ya kurudi nyumbani, akaimwagia nyumba yote mafuta, nadhani ilikuwa petrol, then akachoma nyumba. Can you imagine? Akachoma nyumba. Ni maumivu ya mapenzi. Jamani, mapenzi yanauma sana. Mimi nilishawahi kupata hiyo heartbreak. Sio mchezo. Unaweza ukatamani ulie, unaweza ukatamani ucheke, unaweza ukatamani unune, unaweza ukatamani ufurahi, yani uelewe kitu gani hasa utafanya. So Rayvanny akaichoma nyumba ile. Jaribu kuangalia nyumba inaonekana kabisa inawaka moto. So director amejitahidi kweli kweli. Director ngoma hii ni director Ivan all the way kutokea hapa hapa East Africa. Mwamba ametisha kweli kweli, huku watu huko nje wakistaajabu. So Rayvanny anaokolewa ndani ya nyumba hiyo ambayo alikuwa amejichomea moto ili afe. Anapelekwa kwenye ambulance ili kupata matibabu ya haraka zaidi. Na alikuwa mzima. Baadaye kwenye simu yake Zuchu anapiga simu. Anaonyeshwa kwamba Zuchu anapiga hapa. Huenda Zuchu alikuwa anapiga sijui arudishe majeshi, lakini Rayvanny bahati mbaya ni kwamba hakubahatika kufumbua macho na movie inaishia hapo. Jamani, mapenzi yanauma. Yani hii video nimeitazama mara 60 tangu itoke Jaza Shum mpaka sasa hivi nimeitazama mara 60. So Zuchu anamwambia wewe endelea tu na wafuga kucha akina Sidika na Huda, hiriki uzile. Oh, ila tambua utamaliza bucha, twazidiana ukubwa ila nyama huwa ni ile ile. Sipendi tuchukiane japo najua Mungu amenilinda na mengi. Na sisemi turudiane, hilo tambua mimi nilipovunja sijengi na huko niliko niko salama. I miss you. Rayvanny anazidi kumwambia Zuchu kwamba I miss you, I miss you, I miss you. Jamani, mapenzi yanauma sana sana tena sana. Ndio maana unaona kuna watu huko wanapigana mpaka bastola, wanapigana mpaka risasi, right? Lakini mimi sipendi watu mfikie huko. So it's better ndio maana huwa always nawashauri kwamba unapopata heartbreak ile ambayo unahisi kabisa hii imekuvunja moyo, jaribu kumtafuta mtu, share naye hicho ambacho unapitia, au nenda kwa wale washauri, nenda akakushauri vizuri kabisa, na imani utakaa sawa. Japo sio kitendo cha dakika moja kukaa sawa, lakini na imani utakaa sawa. Hiyo mambo ya kujiua, mara kumpiga mtu risasi kwa sababu ya mapenzi, au kujichoma kisu, au kunywa sumu, I don't think kama ni sahihi. Kwa hiyo it's better tutafute plan B pale ambapo tunapoumizwa na mapenzi. Mi pia hayo mambo yaishawahi kunikuta, na unaweza ukahisi dunia yani imekuangukia. Lakini ndio hivyo tena, lazima ujipe moyo kwamba utayashinda, na ukijipa moyo naamini kabisa utayashinda. Kwa hiyo hiyo ndio video ya ngoma ya kwake Rayvanny inayokwenda kwa jina la I Miss You, ni track nambari 1 kwenye ile Flowers pia pili ya kwake Vanny Boy, Rayvanny. Na imani watu wengi mlikuwa mnasubiria kichupa cha ngoma hiyo, na nimekuambia hapo mwanzo kwamba nikiita ni music video nadhani nitakuwa naikosea. It's better tuite movie fupi au short movie ya ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la I Miss You ya kwake Rayvanny Vanny Boy. Kitu gani hasa kimekuvutia kwenye huo wimbo wa, I mean, kwenye hiyo video ya wimbo huo wa I Miss You ya kwake Rayvanny akiwa na Zuchu? Leo ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako tu. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.